Pastor, niliwahi kuja hapa mwaka jana na nilikuambia ya kwamba naomba Mungu apate kazi.
Haraka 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 tafadhali.
So kuna interview, sitaki kutaja organization. Alipoenda the first interview ika cancel.
Unaweza kusimama tu ili kwa ajili ya waves. Simama tu, ongea ukisimama.
The first interview ikakuwa cancelled. Nikarudi hapa mwaka jana ulipokuwa unaenda crusade hapa Kisii. Hata ulikuwa umetoka, tukakuja ukatuambia unaenda crusade. Ukaniambia yanayowafunga yawafungulie. Pastor, baada ya hiyo position kuwa cancelled, ikakuwa re-advertised. Job group ikaongezwa juu, ikaongezwa mshahara. Alafu akaniambia kwa maana ulienda kwa Pastor Gilak, mimi sita apply tena hiyo position. Nikakuja hapa nikakwambia
Nani anasema hivyo?
mume wangu akasema kwa maana tulikuja kwa hii madhabahu, yeye hata reapply tena.
Ehe.
So tuliporudi kukanyamaza, kukanyamaza. Wiki jana akapigiwa na HR, akaambiwa aende council ya hiyo college inataka kumeet. Wakamwambia kupeleleza colleagues wake wa kitambo hapo, wanamwambia yeyote mwenye huwa anapewa hiyo kazi anatoroka na wacha, anatoroka na wacha. Sasa mkubwa alisema from Nairobi, go back to the original interview, take the person who was number one in interview, sababu ya hii madhabahu.
Simba wa Yuda ananguruma.
Moja.
Nitanguruma Kisii, wanangu Kisii nimewapa. Kisii nimewapa. Ingia kwa kila ofisi utaajiriwa kazi. Nenda, nenda, nenda. Receive the star.
Amen. Pastor, kuna hii pia barua. Pastor, kuna organization ina deal na real estate. So walisema for you to be an automatic director, you must pay 300,000 shillings. Mimi nilikimbia katika madhabahu hii. Mungu akanipatia 180. Sasa sikuweza kukamilisha hiyo 300. Kisha baada ya kukimbia hapa, wakasema deadline ilifaa iwe Januari tarehe 23. Pastor, bila hata kukamilisha hiyo, walinipigia hii wiki imeisha, send your papers, we are sending you the nomination letter through your email. Pastor, ndio hii, sitaki usome jina ya hiyo, but proof.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele. Usiniangalie na kamera.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Baba ni wangu, ni wa uzima wa kula pesa hii.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Baba ni wa uzima, Baba ni wa uzima, Hosana ni wa uzima, Baba ni wa uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa
Haleluya!
Yeah.
Nenda kazi.
Asante Pastor.
Kula pesa ni zako sasa.
Asante,